Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna 'ilman ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, leo hii ikiwa ni siku yetu ya kwanza ya ufunguzi katika kuzungumzia ilmu usul alfiqhi, kuna mambo mawili matatu ambayo ningependelea yafahamike kabla hatujaingia rasmi katika kuzungumzia somo hili. Jambo la kwanza, kitabu ambacho tutakuwa tukikitumia katika kuwasilisha somo hili kinaitwa Usulul Fiqhi. Kitabu hiki kimetungwa na mashekhe watatu. Wa kwanza anaitwa Dr. Diab Salim Muhammad, na wa pili Al-Sheikh Said bin Mabruk Al-Qannubi, na watatu Al-Sheikh Abdullah bin Hamdani Ad-Dahmani. Kitabu hiki kinapatikana hapa nchini kwa wepesi na kinasomeshwa katika maahidi mbalimbali hapa nchini. Jambo la pili ni kwamba somo letu ni ilmu usulil fiqhi, lakini mbali na somo hili kuna fani mbili ambazo ningependelea kuzichanganya kwa wakati mmoja wakati wa kuwasilisha somo hili, kwa sababu kuna faida kubwa na kuna mahusiano makubwa kati ya fani hizo mbili na ilmu usuli alfiqhi. Ingawaje hizi fani hazitowasilishwa kama ni fani zenye kujitegemea, bali itakuwa ni nyongeza tu pale ambapo kutakuwa na munasaba wa kufanya hivyo katika kuzungumzia maudhui husika. Fani ya kwanza inaitwa alqawaidul usuliya, ni fani mashuhuri na ni muhimu sana kwa anayesoma ilmu usuli alfiqhi kufahamu qawaid, na kama inavyofahamika mtu akihifadhi qaida moja basi chini yake atakuwa amedhibiti masaili mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kuzifahamu hizi qawaid, na kwa hatua tunayoanza nayo ya level ya chini na ni level ya kwanza, nimejaribu kukusanya qawaid 150 kuanzia mabhathi ya al-adillatu shar'iyya al-asliya hadi kufikia mabhathi ya al-ijtihad. Kwa hiyo napendekeza kila yule ambaye yupo tayari kusoma ilmu usul al-fiqhi awe anajitahidi kuhifadhi qaida moja ya maudhui husika ili kumwezesha kuwa mutamakin katika kudhibiti masaili mbalimbali ya usulul fiqh. Na fani ya pili ni alfuruqul usuliya, ni fani muhimu sana kwa sababu katika ilmu usulul fiqh kuna mustalahat na misamiati na qawaidi ambazo kwa dhahiri zinafanana lakini zinatofautiana katika hukumu zake. Nikitolea mfano misamiati ambayo inafanana lakini hukumu zake ni tofauti, tunaposema at-taklifu bil muhal na msamiati wa pili taklifu muhal, hii ni misamiati miwili inafanana lakini hukumu zake zinatofautiana. Au tunaposema al-aamul makhsus na ibara ya pili tunaposema al-aamu alladhi urida bihi al-khusus, hizi ni ibara mbili zinatofautiana katika hukumu lakini dhahiri yake zinafanana. Vile vile kuna kawaidi zinafanana lakini hukumu zinatofautiana. Kwa mfano nikisema ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, na qaida ya pili nikisema ma la yatimu alwujubu illa bihi fahuwa laysa biwajibin. Kidhahiri zinafanana lakini hukumu zake zinatofautiana. Kwa hiyo lazima mtu afahamu kwa nini ibara mbili zinafanana au kawaidi zinafanana lakini hukumu zake zinatofautiana. Huo ndio mlango wa kumwezesha mwanachuoni anayesoma usulul fiqhi kuwa mutamakin na kuwa hodari katika kufahamu masaili mbalimbali ya fani hii ya usulul fiqhi. Jambo la tatu na la mwisho ambalo ningependelea lifahamike, tutaanzia level ya chini. Hii ni kulingana na matakwa na mapendekezo ya wengi wetu, kwa sababu kuna wengi wetu hawajaisoma ilmu hii. Kwa hiyo ni fursa kwao kujifunza mambo mbalimbali ya somo hili, Na kwa wale ambao wameshawahi kuisoma ni fursa kwao kujikumbusha masaili mbalimbali ambayo huenda ikawa wameyasahau. Tukiingia moja kwa moja katika kuzungumzia ilmu usul al-fiqh, kama tunafahamu ilmu usul al-fiqh ni katika al-ulum ambazo zinazungumzia sheria ya Kiislamu. Hii ni katika ulumul wasaili, ni ilmu wasila ambayo inamtoa mtu kutoka sehemu na kumpeleka katika maksadi ya kisheria. Tukianzia kama tunavyoona katika nuskha hapo inavyoonekana, anasiru darsi. Nukta ya kwanza tutazungumzia nubdhatun tarikhiyatun an nash'ati usul alfiqhi wa tatawuriha. Tutazungumzia kwa ufupi sana historia ya ufupi, namna ilivyoanza usulul fiqhi na ilivyokuwa ikibadilika taratibu taratibu na kupiga hatua kutoka sehemu kuelekea sehemu nyingine. Nukta ya kwanza katika hiyo nukta kuu kama tunavyoona hapo, alif, asru sahaba au asri hii inaitwa ahdul mumarasa. Ni kipindi ambacho masahaba radhiyallahu anhum walikuwa wakizifanyia kazi hukumu mbalimbali za kisheria pasi na kuwepo misamiati na kawaidi ambayo tunayoiona hivi sasa katika vitabu mbalimbali, bali wao kulingana na juhudi zao na ufahamu wao wa kuzifahamu nususu za kisheria kutoka katika Qur'ani tukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakitabiki nususi hizo na hukumu hizo katika maisha yao ya kawaida. Kwa hiyo hapakuwepo na hizo kawaid, bali yalikuwepo mambo machache, kwa mfano an-nasikh wal mansukh na mambo machache ambayo yana alaka na usulul fiqh. Kisha baada ya hapo ikaja asru tadwini wat taq'id, ni kipindi ambacho usulul fiqh ndio ikaanza kuandikwa rasmi na kutengenezewa misamiati na kanuni na kawaidi mbalimbali ambazo zipo hadi hivi sasa. Mwanachuoni wa kwanza ambaye alifanya jitihada kubwa katika kuiandaa na kuiandika fani hii muhimu katika sheria yetu ya Kiislamu si mwingine ni al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Yeye ndiyo nguli wa kwanza kabisa katika kuzungumzia fani hii ya kisheria, na kitabu chake cha kwanza ambacho aliandika fani hii kinaitwa Ar-Risala. Aliwahi kusema al-Imamu Ahmad kwamba lam nakun na'rifu al-khususa wal-umuma hatta warada ash-Shafi'i, hatukuwahi kujua huko nyuma khusus na umum hadi pale alipojitokeza mwanachuoni huyu al-Imamu ash-Shafi'i. Haina maana kwamba haya mambo hayakuwepo, isipokuwa alikusudia kwamba khusus na umum na mengineyo ndiyo alianza rasmi kuandikwa na kutungiwa sheria na kanuni mbalimbali na Imamu ash-Shafi'i. Pia al-Imamu al-Juwaini kwa munasaba huo huo aliwahi kusema katika alipokuwa akisherehesha kitabu cha Ar-Risala, aliwahi kusema lam yasbiq ash-Shafi'iyya ahadun fi tasanifi al-usuli wa ma'rifatiha, hakuna aliyewahi kumtangulia al-Imamu Shafi'i katika utunzi wa usulul fiqhi na kuzifahamu usuli hizo. Kwa hiyo huu ni ushuhuda kutoka kwa wanazuoni hao nguli wakithibitisha kwamba mwanachuoni wa kwanza kabisa ambaye ametunga misamiati na kuandika elimu hii na kanuni zake na kawaidi zake ni al-Imamu Ash-Shafi'i. Baada ya mukhtasari huo, miaka ilisogea, wanazuoni wengine wakajitokeza na wakaiboresha elimu hii na kuitengeneza katika mfumo ambao hadi hivi sasa tunauona. Nukta ya pili kama inavyoonekana hapo, turuqu ta'lifi usul al-fiqhi. Hizi ni njia au ni madaris au ni madhahibi ambazo zilitumika katika kuunda na kutengeneza na kutunga usulul fiqhi katika muundo tunauona. Njia ya kwanza, tariqatul mutakallimin au wanaita madrasatul mutakallimin. Hii ni madrasa mashuhuri ambayo ilikuwa ndani yake kuna madhahibi tofauti tofauti, na wameitwa mutakallimun kwa sababu walichanganya katika usulul fiqhi na ilmu al-kalam, pia vile vile walichanganya ilmu al-mantiq. Na njia hii utaratibu wao ulikuwa walitengeneza usulul fiqhi kwanza, kisha baada ya hapo wakafikia katika furu'ul fiqhi, tofauti na njia ya pili ambayo ni tariqatul fuqaha.
Wao walitengeneza usulul fiqhi kwa kuanzia katika furu'ul fiqhi. Njia hii ya tariqatul mutakallimin, wanachuoni mashuhuri ambao walijikita katika utunzi wa fani hii ya usulul fiqhi si wengine ni al-Imam al-Juwaini katika kitabu chake cha Al-Burhan, kisha akaja mwanafunzi wake al-Imam al-Ghazali na kitabu chake kinachoitwa Al-Mankhul na kingine kinachoitwa Al-Mustasfa. Pia vile vile wanazuoni wengine ambao walijitokeza wakati huo katika utunzi wa vitabu vya usulul fiqhi katika tariqatul mutakallimin ni al-Imam Abdul Jabbari al-Mu'tazili katika kitabu chake kinachoitwa Al-Mughni fi Abwab at-Tauhid wal Adl. Vile vile akajitokeza mwingine Abul Hussein al-Basri na kitabu chake cha Al-Mu'tamad. Hawa wote walikuwa wamepita mapito yanayofanana, walizungumzia ilmu usul al-fiqhi katika mfumo unaofanana. Njia ya tatu ni tariqatul fuqaha, ambao hawa ni Hanafia. Wao kama nilivyosema walitengeneza usulul fiqhi wakianzia katika furu'ul fiqhi, na wanachuoni wao mashuhuri wakati huo walikuwa ni Abu Zaid ad-Dabusi na kitabu chake kinachoitwa Ta'sisun Nadhari fi Ikhtilafi al-A'imma, na mwanachuoni mwingine ni mwanachuoni As-Sarakhsi na kitabu chake kinachoitwa Usulu As-Sarakhsi. Hawa ni wanachuoni wa tariqatul fuqaha. Na njia ya tatu au madhhabi ya tatu au madrasa ya tatu inaitwa tariqatul mutaakhirin. Hawa walikuwa na miza yao na njia yao ya kipekee waliokuwa wakitumia ni kukusanya njia mbili, tariqatul mutakallimin na tariqatul fuqahai, na wakatengeneza vitabu wakakusanya rai zao zote kwa pamoja. Na wanazuoni hao si wengine isipokuwa ni al-Imam Tajuddin As-Subki mwenye kitabu mashuhuri kinachoitwa Jam'ul Jawami'i na kimeshereheshwa na wanazuoni wengi. Kisha mwanachuoni mwingine si mwingine anaitwa Mudhaffaruddin Ibn Saati. Huyu ni mwanachuoni mashuhuri, alitunga kitabu kinachoitwa Badi'un Nidham. Na mwanachuoni mwingine ni mashuhuri katika dhehebu la Ibadhiya, yeye si mwingine ni Nuruddin Salimi, alitunga kitabu kinachoitwa Tala'atu Ash-Shamsi, ni kitabu mashuhuri na kinapatikana katika maktaba mbalimbali. Hizi ndio turuq tatu ambazo zilitengeneza na kuandika usulul fiqhi hadi kufikia katika sura tunayoiona hivi sasa. Huu ni mukhtasari tu ambao leo ni siku ya kwanza tumegusia kwa uchache haya machache ambayo tumeyazungumzia. Biidhnillahi taala, kadri siku zinavyozidi kwenda tutaendelea kuzungumzia maudhui mbalimbali. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.